Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bwana, unaambiwa unapokuwa tajiri hata saiko yako pia wanakuwa ni watu wanaojiweza.
Okay. Ukiwa na pesa.
Ukiwa na pesa watu saiko yako inakuwa pia ni ya watu ambao wanajiweza. Ukiwa una mawazo ambao ni positive sana, hata saiko yako pia inakuwa ni ya watu ambao wako pia positive minded.
Sio kwamba wewe mwenyewe unaamua kuwachagua kwamba wote, kwamba wewe ukiwa tu na pesa hautakuwa na washikaji tena ambao ni malo hawana pesa, ni watu wa kawaida. Sio kama tu wewe mwenyewe unaamua kubadilika kwamba mimi sitaki kuwa na hawa washikaji tena na nahamia upande huu. Kwa sababu ukiwa na unasikia kuna mtu ambaye ana pesa lakini unakuta kuna watu ambao wa kawaida kabisa, mshikaji wangu anajichanganya na watu wa kawaida sana yani. Nahisi ni maamuzi ya mtu kama mimi sasa hivi kulingana na pesa, acha kidogo nianze kutembea na hawa watu. Na mara nyingi nakwambia kwamba ili uweze tena kuimprove zaidi, usikie na watu ambao bado wako kwenye level ya chini. Lakini sio vizuri pia kuwatenga watu ambao kwa sababu eti hawana pesa. Itakuwa na watu ambao mnasaidiana kimawazo.
Leo nataka kuniambia manake Zari yeye ndo anachagua saiko yake.
Yesu ndio maana mpaka sasa aliamua, kuna baadhi ya watu waliamua ku unfollow, kuwapunguza nini na kusema kwamba sasa imebadilika. Kwa hiyo ana watu wake ambao
Kwa hiyo ukikuta tajiri ana marafiki matajiri, manake yeye ndo amewatafuta.
yeye ndo aliamua kusema kwamba sasa mimi kidogo hawa watu hawa, niachane nao, sasa hawa nao watakuwa wananisaidia nini?
Niwe na hawa. Sasa Zari bwana aliweza kupewa mwaliko kwenda kwa huyu rafiki yake ambaye anajiita Sonia. Huyu rafiki yake ambaye anaitwa Sonia. Huyu rafiki yake bwana ni mwanamke by the way. Huyu rafiki yake alikuwa anazindua
Okay.
maji yake ambayo inaitwa Alkamax.
Okay.
Unaona bwana, alikuwa anazindua maji yake. So unaona ni kitu kikubwa sana, step kubwa sana kwa mwanamke kuzindua labda hata kama kuna watu wengine pia, lakini maanake inavyoonekana shina ni yeye, au sio?
Yeah.
So akaja akasema kwamba anasema kwamba sidhani kama I'm not sure kama umeweza kupata memo, lakini niweze tu kusema kwamba hatushindani na mtu, lakini tuna appreciate then tunashikana mkono kuweza kusonga mbele zaidi.
Okay. Mawazo ya kitajiri tu hayo.
Kwamba hatutaki kushindana na mtu, lakini mwenzetu anapofanya kitu tuna appreciate then tunashikana mkono kuweza kuenda mbali zaidi kuliko kushindana.
Sawa sawa. Una appreciate. Yeah. Yeah, kweli.
Hongera sana Sonia kwa kuweza kulaunch maji yako ya Alkamax Water.
Okay. Kwa manake badala ya kwanza kuonyesha kama unajua ushindani unasababisha kwanza kulogana. Mtu mkianza kushindana badala ya kumappreciate mwenzako. Unajua waga mimi naaminiki kwamba riziki ya mtu ipo. Yaani no matter what, riziki ya mtu ipo. Kwa hiyo hata kama wewe kwa mfano hapo Zari labda aanze kumkunjia sema kafungua maji sasa ataanza kupiga hela. Yaani baada ya kumappreciate unaweza kama jamaa anataka kunizidi hela na yeye atakuja kuja kwa boss mwingine tena. Kwa hiyo ukianza kumchukia mtu ndio mwanzo kwanza kulogana. Kwa hiyo kila mtu ana riziki yake, huyu kafungua hivi, huyu apita hii, wewe utapata pesa kwa njia hii una hivyo yani, as long as hakuna kitu chochote ambacho kinapungua kwake na wewe maisha yanaendelea kama kawaida, hapo hamna haja, ni kusapotiana tu, unamappreciate, unamsupport mwenzako, anafanikiwa.
Hashtag Black Excellence, hashtag women in power, hashtag women empowerment.
Okay? Wameamua wanawake si wanasimama. Wanakuwa na vitu vikubwa ambavyo vinaingiza mapesa ya kutosha. Hao sasa hivi wako vizuri sana. Wanawake uwekezaji. Wako vizuri Zari na rafiki zake.
Anasema women in power. Mwanamke sasa hivi ni mtu ambaye ana nguvu na yuko kwenye madaraka.
Sawa sawa.
Huyu anasema kwamba this is my tribe, beautiful Zari the Boss Lady, hard working, charming. Hongera sana Zari.
Kwamba ni kabila lake.
Kwamba this is my tribe, beautiful, hard working, charming.
Okay.
Hongera sana Zari the Boss Lady.
Kwani ni Zari? Au ndo Sonia mwenyewe au?
Huyu hao ni mashabiki.
Sasa nikajua sasa mbona mpongeza Zari tena wakati sio cha kwake.
Hawa ni mashabiki wanasema kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke mzuri, mwanamke mpambanaji, mwanamke mcheshi, Na akampa hongera sana Zari kwa kuwa na hivyo vitu, kufanya kazi kwa juhudi, kuwa charming kwa wenzako, lakini vile vile we ni mzuri.
Sawa sawa. Sifa hizo. Okay.
Sasa kwamba wewe Said Zari anakupendaga sana, caption zako zikogo bomba. Kwa sababu kwamba anakupenda Zari. Umesema kwamba such is a vibe. Kwa sababu kwamba looking great. Zari the Boss Lady nakupenda. Kwa sababu kwamba 6 photo nimeipenda sana. Kwa sababu kwamba picha namba 6 nimeipenda sana. Kwa sababu kwamba classmate wangu, mwanafunzi mwenzangu, nimekumbuka sana maisha ya shuleni, wasalimie wote hao ulionao marafiki zako. Huyu jamaa kila siku
Waga choki yani. Si ni kweli au classmate kweli wa wapi yani, umesomea naye wapi, sehemu gani?
mbona Zari hajawahi kumjibu?
Huenda lakini huwezi jua, huwezi jua.
Tuambie.
Kwa kuna ukweli ndani yake.
Huyu muongo.
Kwa ni kweli ndugu yangu. Usimdharau mtu kwa sababu Zari amesoma na watu na watu wako muhimu tu duniani na Instagram.
Huyu hapa mwingine anasemaje? Tafuta hela tu. Picha namba 6 nimekubali sana. Umekubali sana haka kazunguzungu akete.
Akamdada. Ndo Kasonia kenyewe au?
Sijajua sasa Sonia yuko wapi.
Okay. Sawa. Wamekapenda muonekano nini Zari na kale kamdada nini fresh. Zari bado kama mdogo hivi.
Nimetembelea hapa page ya Sonia huyu. Sonia mwenyewe huyu hapa. Namuona huyu.
Okay.
Huyu ndo Sonia. So wacha tumtafute huku tumuone Sonia huyo yuko wapi. Huyu nadhani ni huyu hapa.
No, yeah.
Unaona? Nataka kidogo mjue ili hata kesho uweze kuegesha mgongo eti.
Sonia. Hao so hapana, hao si wakubwa hao. Hao washatuacha hao. Mi mamangu ananiambiaga.
Sasa kama unasemaga wewe unasemaga kwamba wewe Diamond ni mdogo wako, sio ndivyo?
Mie mama aliniambia ni unajua mama kule kwetu Mbeya alituambia ukitaka kuoa mwanamke mdogo. Kwa hiyo aliniambia nimzidi miaka 15, 10, yani zikipungua sana.
Sasa kama ulisema kwamba Diamond kwako ni mdogo na Diamond amekuwa na Zari, wewe why useme huyu Sonia ni mkubwa?
Diamond amzidi miezi 6. Sasa Zari ni mkubwa. Diamond ni mdogo wangu lakini amzidi miezi 6 tu. Mimi nizaliwa mwezi wa 4 akazaliwa mwezi wa 10.
Ukasema kwamba anasemaje huyo Zari kwamba I love you Zari, kwa sababu kwamba ladies of excellence, kwa sababu kwamba Zari kazaa rangi gani? Eh? Rangi kazaa rangi gani ya hiyo alikuwa anaonyesha eti baada ya kuvaa maandika rangi Zari kazaa.
Sasa
Lakini anasema kwamba Zari kavaa rangi gani ya chupi hapo alipo.
wazazi wanaanza ugomvi tena urudi.
So, watu wameona kwamba amevaa nyeupe.
Wanataka akavaa nyeupe juu afu chini nyeusi. Kavaa rangi gani wanataka wajue. Itakuwa labda ni ya blue.
Watu ni wajinga. Hapa kapiga rangi gani hapa?
Itakuwa ni ya blue.
Wala subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.